Wao watakwenda kinyume na maagizo, kinyume na maelekezo yale Mungu anatuelekeza na kutuongoza. Wabaya hawatatumia uhuru wao vizuri kwa ajili ya Mungu. Muda wao, nafasi walizonazo. Wabaya hawafikiri sana kuhusu mambo ya Mungu. Najaribu kufungua njia ndogo ndogo za kuweza kujitambua. Neno la Mungu lituonyeshe makosa yetu. Ruhusu lionyeshe ubaya ili uweze kushughulikiwa. Neno la Mungu lionyeshe ubaya liweze kushughulikiwa, ubaya uweze kushughulikiwa. Watu wabaya hukaa mbali na Mungu kabisa, wasingetaka kushughulishwa na Mungu. Watu wabaya hawako tayari kutengeneza mambo yao na Mungu, bali watakaza katika ubaya wao zaidi. Watu wabaya wangepuuzia sana mambo ya Mungu. Watu wabaya wasingeweka kipaumbele Mungu wao. Watu wabaya wasingefanya mambo ya Mungu wao kwa umakini. Mtu mbaya ni nani hasa? Turuhusu neno la Mungu lituangalie vizuri.